Mimi niko na one thing naweza sema.
Umeona venye Salasya amepigwa?
Ile kitu naweza sema ni kama kuna watu wako na development ni Mount Kenya. Ukienda Mount Kenya, wale watu wako na maji, wako na barabara mzuri, hakuna kitu wana lack. Lakini watu wa kwanza kuwatukana ni Wajaluo. Enda online. Online utapata watu wa kwanza kutukana Kikuyu wakiwaambia mtateseka na hii serikali ni Jaluo. Kama kuna watu wanatukana Wakamba, sisi Wakamba tumesupport Waluo for 3 good terms bila kuwaitisha kitu yoyote. Lakini Mr. Speaker, kama kuna watu wanatutukana hata online ni watu wa Luo Nyanza. Watu wa Luo Nyanza ndio wanatutukana sana online. Sisi Wakamba tuliwasupport bila kuwapatia kitu yoyote, bila kuwaambia tunataka hii ama hii. Mimi nataka niseme hivi Mr. Speaker. Mr. Speaker, hii muungano ya Ruto na Raila come 2027 hakuna panya route, hakuna escape route. Hao watu wanaenda nyumbani wote wawili. Mr. Speaker, mmoja atakalia wheelbarrow na machungwa yake Bondo. Huu mwingine atakalia wheelbarrow, hakuna kitu utafanya wewe. Mimi niliacha kutishwa kitambo. Mimi si mtu wa kutishiwa. Wewe nitishe. Wewe tisha kenye unatisha. Huu mwingine atakalia wheelbarrow, tumpeleke Songoi. Na hiyo Mr. Speaker, wacha nikuambie. Hakuna, mimi sija threaten anyone. If you threaten me, mimi si muoga. Mimi si mtu muoga.
Bwana wezi pia uongee. Sasa wewe pia una threaten watu.
Honorable members, honorable members, Omana lingane.
Owuo.
Bwana, tuelewane vizuri, hatuko kwa political rally. Na mimi ninaomba kwa unyenyekevu kabisa, kwa sababu mada ni Ruto na Raila wakiungana waende kwa debe, wataenda nyumbani ama watashinda kura? Na jamaa anasema wataenda nyumbani. So hayuko nje ya mada, ako kwa mada. What is the problem?
Mr. Speaker,
Kulingana na yeye, kulingana na yeye ni hivyo.
Bwana mwache huo jamaa ongee bwana.
So wacha ongee.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, it's all about tyranny of numbers.
Kwani Raila analisha
It's all about tyranny of numbers. Mr. Speaker, ukiangalia Wakamba huko, uangalie watu wa Mount Kenya, urudi uangalie Waluhya ambao watavoti nusu, urudi uangalie Wakisii. Already tumeshinda. Already tumeshinda. Sisi kama kuna watu wameishi kutupeleka opposition ni watu wa Luo Nyanza, na sisi hatuko tayari kuungana na Raila tena. Tumeshaamua sisi kama Wakamba, sisi ni watu wa Gema na hatubanduki.
Sema tu point of order alafu.
Watu wa Luo Nyanza wametudharau sana kama Wakamba. Kama kuna watu wanatutukana ni watu wa Luo Nyanza, na sisi tumeishi kuwa support.
Haya. Point of information. Point of information from the member.
Tumetusiwa sana kama watu wa Nyanza. Na njaa yake. Na tumenyamaza. Hadi wewe ukafuata yeye. I want to ask you, my senior fellow parliamentary senior, in which taxonomic unit of classification are you trying to classify Nyanza in abusive language? I'm done.
Mimi wacha niseme hivi. Oh, it's okay. Let me say this. Okay, let me answer him. I'm going to answer him very strategically. If there are people, the tribe that has supported Luo is Kamba. Number one, we Kambas have supported Luo. There is no any other tribe which have supported Luo like Kamba. Kamba people have always stand with Luo. Have always stand with Luo people.
Order hapo bwana.
Lakini watu ambao wanatudharau ni Luo. Nilisikia kijana mwingine alikuja Nairobi juzi, anajiita Gaucho.
Haya, malizia.
Huyu Gaucho amekuja Nairobi juzi na karatasi ya nylon ile ya green kama amebeba nguo.
Malizia.
Ati akisema atatungojea pale Thika Road. Wacha niambie Gaucho. Mimi nataka kuambia Gaucho hivi. Sisi si watu waoga. Wakati wa kura tukishapiga kura, mtatupata pale Bomas.
Bwana, hapa kuna kelele bwana.
Pale Bomas mtatupata hapo nyinyi Luo. Mimi nawaambia sisi si waoga.
Malizia.
Hiyo wakati mtajua sisi tunakuwaga tumenyamaza, lakini hatuongeangi. Sisi hatuna mdomo mingi na hatujui kurusha mawe, lakini ni watu tunajielewa. Naweza waambia tunajielewa vizuri.
Na nyinyi Wajaluo muache kutudharau sisi Wakamba. Hiyo madharau mko nao muache. Muache. Muache.
Haya. Nani number 5?
Samoei Ruto na Raila Odinga, hakuna mtu yeyote ambaye atakuja kuwashinda, Mr. Speaker. Mr. Speaker, nataka tufanye hivi. Wale watu ambao wanafeel kwamba wanaweza shinda William Samoei Ruto na Raila Odinga kwa uchaguzi wa 2027 ni watuambie mapema, hata sisi kama watu wa serikali tujipange, tujue ni nani ambaye mko na yeye, Mr. Speaker. Kwa sababu wale watu wanatuambia kwamba watakushinda William 2027, Mr. Speaker, wanakuambia kwamba wako na mtu kama Natembeya, Mr. Speaker. Natembeya mwenyewe anatafuta ugavana Trans Nzoia, Mr. Speaker. Wanatuambia kwamba wako na Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka mwenyewe atoki Kitui, amekwama Mwingi, Mr. Speaker. Hajui hata Western iko wapi, Mr. Speaker. Mr. Speaker, wanatuambia kwamba wako na Matiang'i. Matiang'i mwenyewe anakula raha pale USA, Mr. Speaker. Amekaa USA ametulia, Mr. Speaker. Hao ndio watu tunakuja kuambiwa. Mtu wa nne tunaambiwa hapa ni wa mtu hata kutoka Busia, Senator, Mr. Speaker. Senator mwenyewe ni mtu wa kujifunga nyororo pale kwa City Hall akipigania mambo na unga, Mr. Speaker. Hao ndio watu tunaambiwa kwamba wanakuja kupigana na William na Raila Odinga, Mr. Speaker. Kwa hivyo nyinyi watu ambao mko kwa upinzani, mko serious ama mnatafuta nini, Mr. Speaker? Tusemezane ukweli. Juzi ule mjamaa kutoka wa Munyoro, yeye mwenyewe amesema kwamba ako tayari kureconcile na William Samoei Ruto. Na mnatuambia kwamba you are ready to fight for him akuwe rais wa Kenya, Mr. Speaker. Sijui mnapiga siasa aina gani? Wamunyoro amesema juzi kwamba yeye ako tayari kureconcile na William Samoei Ruto na mpatie kura za mlima, Mr. Speaker. Kuanzia tarehe 31, Mr. Speaker, hii mwezi Monday, next Monday, after next week, Mr. Speaker, tunaenda mlima Kenya. Na tulikuwa na mkutano pale State House, Mr. Speaker, na tukamaliza kila kitu, tuko tayari kwenda mlima. Kwa hivyo mtu asikudanganye kwamba ati mlima hauwezi support William Samoei Ruto. William Samoei Ruto ako supported na mlima 100%, Mr. Speaker. I want to confirm it here. Kwa sababu, Mr. Speaker, ni nani? Wataka tuambie ni nani ambao kwa mlima, ni nani kwa mlima atasimama kama rais? Ni nani? Hawajui ni nani, Mr. Speaker. Tusemezane ukweli hapa, Mr. Speaker. Wewe kama hujui siasa, wewe kuja utuambie hapa siasa yako, Mr. Speaker. And that's the truth of the matter, Mr. Speaker. Kwa hivyo mtu asikuja kudanganya hapa kwamba ati mlima umeteleza, Mr. Speaker. Ah, watu wanatupigia kelele hapa, Mr. Speaker, ni wale ambao walituambia 2022 wakatuambia kwamba ati mlima itapigia Raila Amolo Odinga kura 100%, Mr. Speaker. Na wakatuambia kwamba wamepewa Martha Karua ambaye ataleta kura zote za mlima Kenya, Mr. Speaker. Martha Karua mwenyewe hata kwao peke yake hakupata kura 500,000, hata kura 5,000 peke yake hakupata. Ndio huyu anataka kuwa deputy president wa Raila Odinga, Mr. Speaker. Tusemezane ukweli, Mr. Speaker. Kwa hivyo nataka tukonfirmia Wakenya kwamba wewe kuwa tayari kwa uongozi wa William Samoei Ruto miaka 10 isha, Mr. Speaker. Baada ya miaka 10 kuisha, Mr. Speaker, sisi wenyewe tutawapanga ndani atakuwa next president baada ya William Samoei Ruto. Wewe endelea kaa pale kwa upinzani, kura yako ile upigie mwenye unafikiria kwamba atakuwa rais wa Kenya. Lakini mambo ya kura 2027 tulimaliza, sisi tunangojea 2032, Mr. Speaker. Thank you.